Hello wapenzi wa jukuu zangu, karibuni katika darasa la leo. Leo nataka niwaelekeze jinsi ya kuweza kumrudisha mpenzi kwa haraka sana, yaani kipindi tu ambacho ameondoka bila sababu za msingi, basi uweze kumrudisha kwa haraka sana. Kama ndio leo unanitembelea, hakikisha unashika maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu. Kipindi tu ambacho naweka vipindi, basi utakuwa wa kwanza kupata vipindi. Je, umekuwa ukiteseka sana, mke wako amekukimbia ama mme wako amekukimbia ama mchumba wako amekukimbia, mmeenda tu kutambulishana alafu yeye akawa amekimbia. Basi leo nakwenda kukuelekeza kabisa njia rahisi ya kuweza kumrudisha huyo mpenzi wako kwa haraka sana ili akurejee. Kwanza nitakupa ushauri wewe ambaye umekimbiwa na mpenzi wako. Hakikisha kwanza kabla hujafanya hili zoezi unaosha mwili wako. Hakikisha kwanza nyota yako inakuwa sawa. Unaweza ukaogea hii chumvi, unaogea hii chumvi. Ukishaogea hii chumvi unaweza ukafanya hata siku 7 ama siku 21 kulingana na mwili wako ulivyo. Lakini ukiogea hii chumvi, nyota yako inasafishika, inakuwa sawa. Imaanishi kwamba gugu haliwezi kurudi, linaweza kurudi kwa sababu haimaanishi kwamba unakuwa na kinga. Kwa hiyo jitahidi usomewe nyota yako ili uweze kuwa sawa, yaani mwili wako usiwe mchafu. Wakati mwingine wenza wanakimbia kwa sababu ya nyota inakuwa imechafuliwa. Sasa jitahidi usomewe nyota ili uwe sawa. Namna kusomewa nyota, unaweza ukaenda sehemu yote ambayo wanauza madawa ya asili ama duka la asili lolote lile, ukaenda kuwatafuta, ukawaulizia kwamba mtu anaweza kusoma nyota, kunielekeza kuhusu nyota yangu ni nani, wakakuelekeza. Kwa hiyo ukaweza kufanyiwa hivyo, kusomewa nyota na kuelekeza jinsi ya kuitunza nyota yako ama kuilinda nyota yako. Kuna maana kubwa sana. Unaweza ukafanya hili zoezi ukiwa mchafu usifanikiwe. Kitu chochote kile, hakikisha unafanya kama huna magugu na mikosi. Safisha kwanza nyota yako ndipo ufanye zoezi ambalo unataka kufanya. Wengi hawafanikiwi kwa sababu hiyo, mili inakuwa michafu. Lakini kama unaona huna magugugugu mengi katika mwili wako, basi unaweza ukalifanya tu bila kufanya hivyo. Tafuta picha ya mhusika. Usiniulize picha nitapata wapi bibi. Hiyo sio kazi yangu sasa. Tafuta picha ya mhusika. Ukishatafuta picha ya mhusika ukiipata kama hivyo, unaweza ukatumia, ama kama unajua majina yake yote matatu unaweza ukaandika mara tatu ukachanganya na chumvi. Chukua vijiwe vitatu vya chumvi ama vijiwe 7, weka katika hiyo picha ya huyo mhusika, na usikunje, utaibeba hivyo hivyo na utaiweka katika sufuria lako kama hivi ambavyo unaweka. Sasa utachukua chungu utakiweka juu ya jiko. Nimetumia hapa ili kuwatolea tu mfano. Unaweka juu ya jiko hiki chungu. Baada ya hapo utachukua picha ya muhusika na pia utachukua chumvi, mawe, vijiwe vitatu ama 7 utaweka katika chungu. Hii ndo picha ya muhusika wetu. Utaigeuza, yani utaigeuza, ina maana ile sura yake inatakiwa ndo iangalie kwenye moto. Kwa hiyo utafanya hivyo, usiweke iangalie juu. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa ufanye, utageuza hiyo picha ya muhusika, utaweka humo. Ukishamaliza utatumia mwiko kukaanga sasa hiyo picha. Endelea kuongea sasa, sema chochote kile unachokitaka wewe. Fulani fulani huko uliko, mimi nakukaanga hapa, nafanya moyo wako, mwili wako wote upate moto. Usitulie mpaka unikumbuke, unipigie simu, uniwaze, unifikiriane huko uliko, mimi nakukaanga mwili wako wote kabisa. Kwa hiyo utaongea hivyo, ongea maneno yote ambayo unataka. Yaani usile, usinywe, usifanye chochote mpaka unirejee. Kwa sababu mimi sina kosa na wewe na umeondoka bila sababu, ama naendelea kukaanga, mkaange, yani mkaange vizuri, mkaange, naongea maneno yote ambayo unayataka. Kwa hiyo endelea kukaanga taratibu kuliko.
Na kupa, yani usitulie bila kunitafuta, yani moyo wako, yani upate moto, upate joto la maana. Kwa endelea kukaanga taratibu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo utaendelea kukaanga hivi, hilo karatasi liwe linakaangika hivyo taratibu. Baada ya hapo sasa unaweza ukaliacha na ukaendelea na shughuli zako wewe. Kwa hiyo jinsi ambavyo linazidi kupata moto, haitaki ule moto mkali, ndio maana nimeweka moto huko kwa chini kabisa. Kwa hiyo hapa ndivyo ambavyo anazidi kupata huko moto, anazidi kupata joto. Kwa hiyo hiki kitu unaweza ukakifanya hata jioni, kipindi kile unaelekea kulala, unakifanya hiki kitu. Kwa hiyo chumvi inavyolipuka hivyo taratibu kwa mbali, sema jinsi ambavyo chumvi inalipuka na moyo wako uko uliko uwe unakulipuka pindi unapo nikumbuka mimi. Kwa hiyo ndo iko hivyo, unikumbuke uko uliko na urudi haraka sana. Kwa endelea kufanya hivyo.